Bana, mechi ya Simba na Fountain Gate imemalizika. Niko na Mandala, msemaji wa mashabiki wa Simba. Kaka, leo sura imepoza kabisa, sio wewe.
Tuna masikitiko makubwa ndugu zangu. Yaani wana Simba tumeumia na haya matokeo. Yaani tusiwe wanafiki, tunaongea ukweli, matokeo yametuumiza na hatujatarajia kama tutakuja kupata matokeo kama haya.
Kimetokea nini leo?
Hii imekuja kwetu kama surprise, lakini najua huu mtego umetegwa. Ndugu zetu walitutega mtego kutuaminisha kwamba mechi waliocheza ile mechi ya Tabora. Lakini ukweli uliokuwepo tuliogundua kwamba mechi waliocheza hii hapa. Na kuna clip leo nilifanya asubuhi, nilikiona mimi hiki kitu mapema. Baada ya ule kocha kwenye press ya kusema kwamba yeye ni Simba damu. Mimi naweza nikakuuliza ndugu yangu. Hivi wewe ni waandishi mnaenda sana kwenye press za makocha. Huyu ushe kuona kocha gani kwenye ligi kuu anasema eti yeye timu anayoipenda ile timu pinzani?
Mimi sijawahi.
Ni kitu cha kushangaza, na ndio maana mimi leo asubuhi nilisema yule kocha kaandaliwa.
Yaani kaandaliwa na nani sasa?
Kocha kanunuliwa, atumike kisiasa. Kuna mawili atupumbaze sisi, kuna mawili tukishinda mechi ionekane familia, waendelee na wimbi lao la kusema sisi tunanunua mechi, wimbi lao liendelee. Au kama hivyo atupumbaze sisi ionekane kwamba mechi si familia, kumbe ametutegea sisi mtego. Ni mechi imechezwa, watu wametia mkono wao. Na kwambia mimi ninachokwambia, hii mechi watu wametia mkono wao.
Kwa hiyo naamini kwamba kocha wa Fountain Gate ndo kawaingiza nyewe kwenye mtego na mmeuingia.
Katuingiza kwenye mtego kutupumbaza sisi, na kweli tumeingia kwenye mtego, lakini tunaongea kama wana Simba sisi. Tumeamua sasa kufanya kweli ubaya. Hatuna ubwela. Neno ubwela tumefuta rasmi. Tuna neno moja tu, ni ubaya peke yake.
Kwa nini mnalifuta ubwela mapema hivi?
Tunabakia na neno ni ubaya. Kila mwana Simba moyo wake una ubaya.
Ubwela si umerudi?
Tuliahidi sisi kitu kimoja kwamba msimu huu tukigundua mtu anatuchezea sisi, tunadili naye na tunamfanyia ubaya, ubaya kweli. Tumeamua kweli kufanya, tunalipiza hii mechi aliyofanya leo, tunailipiza.
Kwani mechi Yanga ndo wameicheza?
Yanga sasa naye amecheza mechi. Watu wametia mkono wao shehe.
Walikuwa Fountain uwanjani mule.
Wametia mkono wao watu. Sisi tunajua, sisi tunajuana, sisi Simba na Yanga. Simba na Yanga sisi tunajuana. Fountain haiwezi kuwa vile.
Na wewe ndo mwenyekiti wa kamati ya ubaya, ulikuwa unafanya nini leo?
Sisi mimi ndo mwenyekiti na najua sisi tunachokifanya. Kwa hiyo mimi najua Yanga kitu alichokifanya.
Sasa leo ulikuwa unafanya nini?
Na nilijua mimi nilisema asubuhi yule kocha kapangwa.
Sasa kwa nini hukutatua?
Mimi si mwenyekiti.
Kwa hiyo wewe ndo kulaumiwa leo.
Mimi mwenyekiti niligundua mapema, lakini ametufanyia kama surprise ubaya wao. Sababu wamekuja kwenye press kama surprise kusema yeye ni familia yetu sisi. Sasa tuna familia na kocha kama yule.
Yaani unamkataa kocha wa Fountain, shabiki wa Simba.
Hatuna familia naye sisi yule. Sisi wanasema tunajua sio familia yetu.
Simba.
Yule sio Simba, yule katumwa aje sisi atupumbaze. Ila walichokifanya tumekijua. Tunaendeleza. The competition continue is competition. Yaani tunaendeleza mapambano.
Bado Kiingereza kipo.
Kitaalamu. Bado mambo yapo. The return of champion iko pale pale, hatujasitisha.
Nafasi dakika za mwisho mmetengeneza pale, mara watu wakasema maskini we, leo ilikuwaje? Nasikitika mwenyewe.
Mukwala, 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 Mukwala nakuita mara tatu. Mukwala wewe umetunyima sisi leo furaha. Huu ni ukweli usiofichika. Watu wengi wanamlaumu Ateba lakini hajaangalia vizuri ile goli. Watu wengi wanamlaumu Ateba. Nilisema kuna sema watu wengi wananiambia mimi sikuangalia, lakini watu wakaiangalia vizuri ile clip. Ukimwangalia Ateba anaangalia goli. Mukwala anatoka nyuma. Kwa hiyo Mukwala anamuona Ateba yupo mbele, ila Ateba juu nyuma anakuja nani? Unaelewa vizuri? Mpira wote moja wote mastreka wote wataka wafunge. Lakini Mukwala anamuona Ateba yuko mbele. Ila Ateba hajui nyuma yupo nani. Kama angetaka kufunga yeye angemwambia Ateba acha acha. Ateba sangeacha. Lakini Ateba anaenda anapiga mpira anataka afunge, anashangaa Mukwala anakuja anabutua mpira limetoka huko. Kwa hiyo Mukwala sisi katunyima leo ushindi, na lazima tuongee ukweli, ajitafakari, ajitathmini. Awe anapokaa benchi sio kama watu anabahatisha, sio kama kocha anabahatisha, kiwango chake akilizishi.
Hauliziki na kiwango cha Mukwala.
Kiwango cha Mukwala akilizishi, leo ndo kajizilisha wazi kwamba kiwango chake akilizishi. Kwa nini hatumzungumzii Chasambi?
Kwa nini sio Chasambi?
Na kwa nini Chasambi hatumzungumzii? Na Chasambi yeye ndo kajifunga goli. Hatumzungumzii kwa sababu Chasambi unaona kabisa ni makosa ya kibinadamu.
Na kapambana.
Chasambi kapambana. Ukiangalia hata goli aliyotufunga alilosababisha yeye ndo kasababisha sisi kupata goli. Akapambana, tuweze sisi kumlaumu Chasambi hata siku moja.
Ila Mukwala ajitathmini. Mukwala akatuumiza wana Simba mioyo yetu. Tumeumia sana sisi wana Simba kisa Mukwala. Hiki kitu mimi nakiongea na sifichi, imeniumiza sana.
Status imegoma kutoka leo.
Yaani leo ndugu zetu sijui tutaweka wapi sura zetu. Tunawajua wale mabwana. Wataongea wale, yule shabiki wa Simba nani yule anajifanya Simba si mchome, si mchome yule. Kumbe shabiki wa Yanga katumwa yule ndo ataongea, yani ataonekana kila kitu. Leo mimi imeniuma. Kwa hii taarifa naipeleka. Taarifa hii naitoa. Hatumwachi mtu salama. Ubaya tuliokuja nao sasa hivi hatumwachi mtu salama. Na sisi tunaitaka mechi ya tarehe 8 sisi piga ua.
Unaendeka nyumbani leo Mandala.
Tarehe 8 tunaitaka sisi hata kesho.
Dabi hiyo.
Dabi naitaka hata kesho.
Ila baada ya matokeo leo
Mimi dabi nataka mimi. Naitaka dabi hata kesho. So kwa naimba tarehe 8 tarehe 8 tunakuja kindava. Unajua neno kindava? Tunakuja kindava tucheki na mtu kama yani tunavyokuja mbele akikaa mtu pisha mbele. Kazi moja. Kwenye dabi tunataka turudishe heshima.
Amani hamna.
Amani hakuna tena, ni ubaya tu, hakuna wema.
Ubwela unatoa.
Ubwela umekaa pembeni sasa hivi ubaya tu, umafia.
Mganga amekulia hela yako.
Yaani meli la Agiriki. Meli ya Agiriki unakuja kushushwa katikati ya bahari afu kuna papa.
Sasa nakufa huyo.
Meli ya Agiriki tunakushusha katikati ya bahari afu kuna papa tunakushusha, ndo sisi tushakuwa na roho mbaya. Wana Simba wote tuna roho mbaya sasa hivi. Kwa kitendo alichokifanya leo wote tumeingiwa na roho mbaya, kazi moja tu ni ubaya tu, ubwela tushaweka pembeni.
Bana Mandala ndo alianza mkosi. Jana alishangilia Diarra kufungwa, leo tena wamejiweka wenyewe. Staili kama ile ile tu.
Hakuna yule alizamilia jana, alikaa katikati ya chake alifunga goli la mbali, lakini leo ni bahati mbaya kwa anarudisha mpira, ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo lazima tukubali, tuelewane. Yanga mechi yetu wameicheza na hii ubaya tunarudishia.
Leo nyumbani Umekula lakini?
Kisasi bin haki. Kisasi bin haki. Njaa mimi nitakuwa nitatoa wapi ya kula? La hiyo ya kula mimi nitatoa wapi?
Hauli leo na maana.
Hiyo la mimi nitatoa wapi? Wewe unajua Yanga vizuri wewe. Wewe unazijua kelele za Yanga. Kama amechukua kombe vile. Yanga kama tayari ndo mabingwa, ametangaza ubingwa. Umeona pointi moja kutuzidi leo. Wataongea kama ndo mabingwa. Leo watatunanga leo kama tunakuona watu watanangwa leo hatari. Ila tarehe 8 inafika. Tunaitaka mechi.
Sasa hii seli ya kurudi nyumbani tunarudi na seli gani leo? Maana Ofisini, kazini.
Itabidi tuende tu hivyo hivyo, tutafanyaje? Tutafanyaje? Naenda tu nitafanyaje? Lakini kwa kweli tumeumia. Tumeumia sana kwa kweli, wana Simba imetugusa, imetuumiza hii mechi, imetuumiza.
Umeona kama alichokiandika?
Kasemaje?
Eti kibegi cha maokoto mechi ijayo ni kwa ajili ya Chasambi.
Kwa nini sasa yaani wale wamezoea juu Yanga. Wanachangia wachezaji afu wanaomba nauli. Yaani hapo uwanjani KMC wanachangia wachezaji afu wanaomba nauli. Watu wana akili wazima. Yaani mtu anatoa 10,000, anamchangia mchezaji 10,000, utamwona shetani Yanga anatembea na mguu. Anakutafuta gari mpaka anatembea na mguu hadi kwake Manzese. Sasa wewe mzima. Yaani unamchangia mtu analipwa hela milioni 15, wewe hata 100 kula huna. Wewe mzima. Wewe Simba siwezi kufanya si upumbavu huo. Yaani huo ni upumbavu wa kijinga, hatuwezi kufanya sisi. Mchezaji analipwa mshahara wake ndo kazi yake. Unamchangia wewe na kula huna. Yaani unatoa 5,000 unaenda kulala na njaa unakunywa maji wewe mzima. Sisi hatuungi mkono upumbavu kama ule. Ule ni upumbavu. Yaani upumbavu wa mwisho.
Inaweza kageuka Yanga Day wakawa na jezi nyingi mtaani walikuwa wamezificha.
Watavaa sasa hivi, waache wavae. Na wanywe supu kesho. Wakanywe supu.
Wewe utoe ofa ya supu maana unatoaga
supu, waache wakanywe supu. Ila narudia tena upumbavu wao sasa hatuwezi kufanya.
Waache
upumbavu wanaofanya. Wanachangia hela afu wanalala njaa. Yaani unachangia hela kula huna, unatembea na mguu. Ndio maana mechi ya Yanga ikiisha nakupa research ifanye. Nenda KMC. Mechi ya Yanga yote ikiisha utakuta watu barabara nzima imejaa mijezi ya kijani na wanatembea na mguu. Nauli hawana shamba wachezaji. Wewe unatoa hela kula huna, wewe mzima. Si chizi.
Shukrani sana.
Nashukuru.